Muda mrefu nahangaika penye wimbi la shida, najiuliza msaada wangu utatoka wapi, lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo, lakini ndani moyo waniambia msaada wangu katika Bwana. Moyo nakubaliana na wewe moyo, msaada wangu Baba ni wewe, kimbilio langu Yawe ni wewe Shalom, mtetezi wangu Baba ni wewe, kimbilio langu o Papa o ni wewe Shalom.
Ai, imetosha ile.
Mimi nilikuwa na manager alikuwa gani nizamini. Hasa alikuwa na posti kwa zingine channel. Mimi sina channel yoyote ile ambaye sina kabisa, lakini ukiandika Godelive kwenye nyimbo zangu zinajionyesha pale.
Hauna YouTube channel
Nikipata manager mpya nitashukuru sana, nitaendelea na kazi.
ya kuimba.
Ila tu awe mwaminifu, asikuwe kama management wangu ule ambaye aliyopita. Nyimbo na wengi tu ambao wananitungiaga, Remi yupo, kaka Israeli yupo, kama ndo Israeli Kianga.
Sawa.
Yupo kabisa.
Hiyo nani?
Yaani kuandika naweza nikaandika. Sasa nilete ile maana ya wimbo, inanishinda kabisa.
Wao wanakwenda kukosoa. Aha.
Nilizoimba kwa YouTube ni nyimbo 3.
Ulishazitolea video?
Mimi napendaga niwe kama Martha Mwaipaja.
Kasako Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Mtazamaji wa Kasako Media, Chazi Msambia Elengalela. Siku nyingi sana tujakutana studio. Leo nimekukutanisha na binti fulani hivi amazing. Atajitambulisha kwa majina na tutazungumza naye kuhusiana na haya mambo ambayo anayapitia na mambo mengi tu. Naomba tu using'atuke. Using'atuke, usikilize yale ambayo tutakayokuletea kwa siku ya leo. Chazi, mara nyingi sana unanizuia kwenye masuala ya sport, lakini leo nimekwenda kitofauti kidogo. Mgeni wetu karibu.
Asante.
Unajisikiaje na hali hapa?
Vizuri tu.
Umeiona ofisi ya Kasako?
Ndiyo.
Umefanyaje?
Nzuri.
Okay, jitambulishe kwa majina.
Kwa majina naitwa Godlive John. Hayo ndo majina yangu, naishi zona 11, OCT 1/16.
Okay, sawa na Godlive, kitu ambacho kilitupelekea kukutafuta ni baada ya video zako nyingi sana kutrend kwenye mitandao ya kijamii na kuzua nguzo sana situfahamu. Wengi walitaka kujua. Licha kwamba kuna baadhi ya media zingine zilishakutembelea, lakini tutakuomba kwenye media yetu utueleze kidogo historia yako ili wengine ambao waga wanatufuatilia sana Kasako waweze kujua historia yako kifupi. Historia yako ikoje?
Yaani kusema ukweli, nikisema nianze kuzungumzia historia yangu hapa sijui kama nitaimaliza. Lakini acha tu tuende kiufupi.
Ndio.
Mimi kama Godelive John, seti ya kwamba nipataga ajali, hapana, bali nilizaliwaga hivi hivi. Ndio jinsi nilivyozaliwa. Nilizaliwa na mamangu mzazi, lakini mamangu mzazi alinitupa, akasema kwamba hawezi akaishi na mtoto kama mimi, nitamuongezea nini kwenye maisha yake. Akanitupa nilikuwepo na miezi 9. Akaniacha. Yeye kuniacha hivyo, baba akanilea hivyo. Si unajua tena mzazi wa kiume kulea mtoto peke yake inakuwa vigumu sana. Akaamua kuoa. Yeye kuoa ndio huyo mamangu mdogo ambaye niko naye kwa sasa, amenikuta naye miezi 9 mpaka leo hii niko na miaka 19 nikingaliki naye, japokuwa baba alitoweka ameniacha na miaka 14. Mamangu akuona eti juu baba yenu amekufa, acha na mimi naye niwaache muendelee na maisha yenu. Lakini ametulea mpaka leo. Mimi Godelive kama ninaishi napumua, Kwa uwezo wa Mungu pia na kwa malezi ambayo nililelewa na mama.
Sawa, kipindi hicho mama mzazi wako kipindi alipokuacha na miezi 9. Ulikuwa ni mtoto wangapi kwake?
Nilikuwa mtoto wa tatu. Mtoto wa tatu.
Kwa akaamua kuondoka, wewe akakuacha akaondoka na wale wengine wawili au ulikuacha?
Aliondokaga na mmoja, tukabakia wawili mimi na dadangu.
Wewe na dada yako. Aha. Unafahamu wanakuishi?
Hapana.
Hata sura mama yako unaitambua? Hata kwenye picha?
Amna.
Babako alikuwa anakuambiaje kuhusiana na hiyo story ya kifupi?
Yeye tu
Enzi za uhai wake.
Katika uhai wake aliniambiaga mtoto wangu, aliamuaga tu kuniambia ukweli, uso mama yako. Mama yako ambaye alikuzaa alikutupa kutokana na madhaifu yako. Akasema hawezi lea mtoto mlemavu kwenye familia yao, azagi watoto walemavu. Kwa akaamua kukutupa mpaka leo apigagi simu, hakujuliagi hali. Nikamuuliza anaishi wapi, akanambia tangia tuachane mimi sijui kama anaishi wapi mpaka leo. Yani ndio hivyo.
Sawa Godliver, kwa mkasa huo na pole sana.
Asante.
Wengi walitamani sana kujua kuhusiana na hivyo. Na kipindi unasema kwamba mpaka dakika hii uwaga hujua aliko. Endapo akajitokeza, utakuwa na yapi ya kufanya?
Kiupande wangu siwezi nikamhukumu, ila mwenye na hukumu ni Mungu. Maana mimi mwenyewe sikupenda kuwepo hivi. Yule ni mama, anajua uchungu wa kunizaa lakini hajui uchungu wa kunilea. Yeye atajitokeze, mimi nataka mtoto wangu, mimi siwezi kubali kwenda kwake. Maana yule ambaye alinilea ndo anajua uchungu wangu mimi. Mtoto anaumwa, tembea aje, ni alihangaika kwenye mvua, kwenye jua, kushida na rafu, nishakuwa sasa ndo aone thamani yangu. Mimi naweza kumwambia kama wewe ni mzazi wangu, ulisema kwamba huwezi ukanilea kwa sababu niko hivi. Usubirie nikishakuwa na miguu nitakuwa mtoto wako. Ndo naweza mwambia tu hivyo.
Ugumu wa maisha yako unakuwa upande upi? Kipindi upo kwenye hali ya ulemavu hivi.
Mimi siwezi sema kwamba eti ugumu wa maisha eti ni mkubwa sana, kwa sababu nashukuru juu mama Mungu alinipatiaga yule mzazi ambaye yuko na moyo. Mama yangu hana kazi yoyote ile ya kusema eti itaniendesha kimaisha wala kinini. Akipata ile kidogo, mtoto wangu hii hapa, waanze tembelea kwa mfano shuleni. Chukua nauli hii uanze enda shuleni. Siku ambayo akikosa narizika na maisha, maana nilikuwaga na baiskeli, nilipewaga na shirika. Sasa tukapataga ajali na ile baiskeli ikavunjika vipande viwili. Sasa kile kiti ambacho nilikuwa nimeikalia kikataka kwenda kujipiga kwenye mti. Mmoja kaka mwenye kopa pita barabarani ndio mwenye alinisaidiaga. Tena tukaenda kukitengenezesha tena hivyo hivyo. Nikaja kuona labda mikono ya watu inachangia hemo. Nikaamua niachane kabisa na baiskeli. Yaani mpaka leo mimi sikuwagi tena na hamu ya baiskeli kwa sababu ya hiyo shida ambayo ilionikutaga. Maisha ni magumu tu, lakini tutafanyaje? Tunazidi kupambana hivyo hivyo. Tunashukuru kwa kila jambo.
Unapotaka kufanya nini ambacho tuseme katika huo ulemavu wako unakuzuia kufanya kipi na kipi ambacho wewe unatamani ukifanye?
Chenye mimi nachofanya au chenye kinachonizuia
Wangu unatamani ufanye lakini kutokana na ulemavu unashindwa. Lakini ukiweza kupewa baadhi ya vifaa fulani unaweza ukafanya.
Kama ni biashara, biashara, maana biashara itakaa sehemu moja, au utaenda unatembea tembea, Itakuwa tu sehemu moja. Kama na hivyo.
Ulimaliza shule?
Bado nasoma.
Darasa ngapi?
La tatu na kikubwa.
Section gani?
Bioshimi.
We. Hey. Bioshimi?
Ndiyo.
Uko kwenye mahesabu? Hapo mimi nilikimbia. Unaonaje kule utaweza?
Nitaweza.
Kwa sababu ndo ndoto yangu ya kuwa dokta.
Ah, usichanganye na mapenzi. Wajapata mchumba?
Amna, bado na focus na maisha yangu.
Ah, we. Akikusikia hivyo.
Ah, asikie tu.
Eh. Okay, basi poa. Sawa. Godlive.
Be.
Nasema kwamba hautamani tena masuala ya baiskeli kutokana na ukipata baiskeli unapata ajali. Ukipata baiskeli unapata ajali, ukipata baiskeli unapata ajali. Kwa wale ambao wana moyo wa huruma, ungetamani wakufanyie nini
Kwa wale ambao wana moyo na huruma na mimi, kutokana na hali yangu juu nisianze hangaika na usafiri, kama kuna uwezekano juu pikipiki, at least afadhali watakuwa wananipeleka shuleni wananirudisha.
kutokana na hali yako hii?
Yaani hapo kwa wale wako na moyo wa huruma kabisa wanitafutie pikipiki. Ndio.
Uwe na bodaboda wako anakuleta anakurudisha. Ni vizuri. Nafikiri watazamaji wa Kasako Media hamjawahi kufeli na kitu chochote. Kama ni mchango waga mnachanga kweli. Kama ni support wa mna support kweli. Dada wetu Godlive ambaye anateseka sana na swala la kutembea, hasa kwenye kipindi hichi cha kiangazi, udongo unakuwa na joto nyingi sana, kutembea na kuwa naungua. Kwa hiyo anaomba huo msaada kipindi anakwenda shuleni. Unajua bado ana safari ndefu sana. Da bado yupo kwenye darasa la 3. Sijui wanaita CTM. Sijui kama nasikia washageuza geuza, sijui CTM, sijui CCM, sijui WTM, vitu kama hivyo.
Washageuza ni pre-med humanite.
Yeah. Kwa hiyo anaomba msaada wenu kwa yeyote yule ambaye atakaiguswa, sio kwamba tu ununue boda. Mchango wako tutaweza tukachangiza na watu wengine, kama mnaweza mkaa watatu, wanne, watano, sio deal kwenu. Ya mkono unaotoa wago unapewa. Safi, asante. Upande wa changamoto ambazo wako unakutana nazo zaidi sana kwa watoto wenzako shuleni, kwenye jamii, kutokana na hali yako.
Kwa kweli changamoto hazikosagi, si unajua palipo watu ndio palipo na changamoto. Changamoto waga hazikosi, lakini navumilia tu. Maana nakuga nasema mimi sikupenda kuwepo hivi. Kusudi la Mungu kwangu litimie. Kuna wakati waga wananitukana, uko mtu gani wewe, una thamani gani katika watu wengine. Mara utakuta tu niko shuleni wananitenga, sistahili. Hata nikopo na haja ya kusema eti niombe kitu kile ambacho sina, najikuta nguvu zinaisha. Nitafanyaje? Na wananibagua katika jamii, wananiambia wao stahili kabisa. Kwanza wanatembea na mikono, kuna uchafu, unakuja kushikashika vitu vyetu. Kama na hivyo.
Kuna neno ambalo ushawahi kuliambiwa mpaka likakutaka kukutoa chozi, ambao utawahi kuja kulisahau kwenye maisha yako?
Ndio lipo.
Unaweza ukatueleza?
Mimi natembea kama mbuzi. Lipo kabisa, eti mimi natembea kama mbuzi. Mimi ni mbuzi kasoro mkia.
Ulijisikiaje walivyokueleza?
Nitafanyaje? Nijisikie vibaya tu, lakini nikija kuangalia nyuma, Mungu ndo mwenye aliniumba, hata wanadamu wanitukane. Haijalishi mimi mbuzi sawa, nakosa mkia poa, lakini mwenye aliniumba anajua kusudi lake. Kwa hiyo, niliumiaga, nililia sawa, lakini nikapotezea.
Pole sana.
Shapoa.
Godlive. Sawa. Wanakasako wamesikia, na watazamaji wote wamekupata vizuri. Ndoto yako ni ipi?
Ndoto yangu mimi cha kwanza ni upo. Napenda kwanza nipate biashara kwa sababu ndio kupata biashara siwezi kosa sabuni, siwezi kuhangaika ile 1 2 3 ya kunisaidia pale nyumbani. Yaani kupo naomba kabisa watu ambao wananiangalia wapande hizo na wengineo, yaani wanitafutie hata biashara ukaa tu sehemu moja. Kama wakati huu tunafunga shule, Naikaa pale naanza tumika tumika vyangu, najisogeza kidogo kidogo. Na siku ambazo ni za shule dadangu yupo atanisaidia, mamangu yupo atanisaidia.
Okay, asante sana. Kuna baadhi ya wazazi wanaficha watoto wao walemavu kwamba wasionekane, kikawa kama vile ni tukio fulani, ni kitu ambacho kina wengi wanafikiri labda ana familia inakuwa inakosa haina hadhi, ndo wanakuwa wanaficha ficha baadhi ya watoto wao walemavu, lakini ni swala ambalo lipo tofauti sana kwenu, kwa mamako, maana wewe hujifichi, unaenda shuleni, unafanya kila kitu, pamoja kwamba wanakukejeli vitu kama hivyo. Nini ambacho unaweza ukawaeleza wazazi wa namna hiyo?
Wazazi ambao wamezaa watoto kama mimi, na kuna wengine ambao hawawezi kutoka vitandani, wanajisaidia hapo hapo, haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo. Lakini isiwe chanzo cha wenyewe kuwaficha, maana na wenyewe ni wanadamu, wanahitaji waone watu, wanahitaji malezi ya kila mtu, maana sio kila mtu ambaye atakaye kupenda na sio kila mtu ambaye atakaye kuchukia. Kila mtu na jinsi atakavyokuchukulia kimaisha. Mimi chenye nitakachowaambia wazazi kama nao, wasikope wafiche tu watoto wao, waache huru. Kama mimi hapa mamangu anakuwa ananiacha huru kabisa. Anakuwa ananiambia cha muhimu wewe tu ni kujichunga tu, ndio cha muhimu.
Kujichunga na wanaume.
Yaani kama ni kwaya naimbaga, kudensi na densi, kupika na pika, kuosha vyombo, kufagia, soft tu maji. Kwa sababu mamangu ananiambia siwezi nikakulea ile ya kudekeza dekeza sana, maana wewe ni mtoto wa kike kama hivyo.
Kumbe tofauti na kusoma na unaimba kwaya?
Ndio.
Unaimba sauti ngapi?
Sauti ya kwanza ni sauti ya tatu.
Na kudensi?
Na kudensi kote. Hakuna dance ambayo inanishinda.
Ah, hey. Kidogo unaweza?
Mapema.
Okay, sawa. Nasema wanaacha watoto wao vitu kama hivyo, na wengine ambao wana hali kama hiyo kwako, wengi wanakuwa wanasikia sana aibu, wanajihisi sana aibu, hawataki hata kutoka wenyewe. Na wenyewe unaweza ukawa na ujumbe gani ambao unaweza kuwa unawapelekea?
Ujumbe wangu kwao ni kwamba wasikope tu wanasikia aibu, maana hata usikie aibu ufanye nini, wewe tu uko hivyo, hautageuka wewe na miguu, hautafanya nini. Maana aibu unaweza kuwa unajikosesha vitu vingi, kujikosesha raha, mwisho wa siku unakuja kuingia na mawazo ambayo haistahili. Yaani wenyewe waanze tu kujiweka huru, kama mimi Godelive hapa. Waanze kujiweka tu huru. Na wasikopata nakosa hata kimoja, hata kazi ya mkono. Kama mimi hapa kufuma mimi naweza kabisa. Kufuma mashuka.
Unajua kufuma mashuka, kusuka unajua?
Kusuka bado najifundisha fundisha, bado sijajua vizuri.
Sawa. Ulisema watakaoguswa kutumia wao wapate angalau anze biashara.
Ndio.
Na ikiwezekana wakusaidia hata nani bodaboda, vitu kama hivyo. Lakini cha msingi sana ambacho mama yako alikuambia ujiepushe sana na wanaume. Na ujilinde.
Ndio.
Kwa yote hayo na jinsi hivi ambavyo unavyopitia, nafikiri umeshapata somo kubwa sana jinsi dunia ilivyo. Kwa upande wako, ndio maana nilikuwa nauliza ndoto zako, ungetaka mwisho wa haya yote uwe kama nani? Ufanye kitu gani ili na wewe uweze kuona watu kama hao ambao wameachwa na tupwa wawe na maisha mazuri, wasijione wametengwa sana, vitu kama hivyo. Mungu angekufanyizia kitu gani na wewe siku moja ukaja kuokoa wale kama vile ulivyookolewa?
Mimi kama ndoto yangu napenda kwanza nisome, nimalize shule, maana nakwambia shule ndio msingi wa maendeleo ya baadaye. Nimalize kwanza shule. Nikishamaliza, unajua huko kambini shule zenyewe zinaboaboa kwanza.
Najua.
Utakuta unaenda shuleni walimu wanaanza kuomba hela. Sasa kama hiyo hela hauna unakosa.
Hata kama uko na maalama yako ya kutosha, wanachukua wanampatia yule mwenye amepata. Wewe unabakia. Yaani mimi nikishamaliza kabisa shule, ndoto yangu mimi niwe dokta tu. Ndo ndoto yangu. Kwanza utotoni nilikuwa nasema mimi nikishasoma lazima niwe dokta.
Unakaa kwenye viti vya kuzunguka. Zungusha zungusha hivi. Okay, asante. Tusio warefu sana. Neno lako la mwisho kwa wote ambao wanaokutazama.
Kwa wote ambao wananitazama, neno langu la mwisho ni kwamba Mungu awabariki na awasaidie kwa kila hatua ambayo mtakayopiga. Mungu awe nanyi kabisa.
Ni ujumbe upi ambao unamtumia mamako kabla hatujafunga?
Ujumbe ambao namtumia mama yangu ni kwamba nampenda sana kwa sababu alinipenda, kujali madhaifu yangu, akanijali, akanithamini, kwa hiyo na mimi pia ninampenda tena sana. Na wazazi kama mama yangu, Mungu awabariki kabisa.
Safi sana. Mamako aliyokuzaa ujumbe na wewe?
Mama yangu mwenye alinizaa ujumbe ni kwamba aendelee tu kuwepo na roho kama na hiyo tu ya kutupatupa watoto.
Lakini yeye picha zako anazo.
Yaani hata kuwasiliana atakuwa na picha zangu aje.
Atakuwa anazo.
Hamna.
Anawasiliana na watu majirani.
Hapana.
Mimi ndo nakwambia. Picha anazo. Na ipo siku tutamuhitaji na yeye hapa.
Ni yeye tu na maamuzi yake, lakini mimi kiupande wangu yaani namhesabia ni mama tu ambaye alinibebea mimba miezi 9 akanizaa, sawa. Lakini hakujua thamani yangu. Sasa kama jinsi alivyokuwa ameacha amenitupa, nisingepata kunilea. Sasa hivi Godelive sina duniani.
Marehemu. Kufa haufi bwana. Hadi demile sekandi tupo na wewe. Okay, poa sana mpenzi mtazamaji wa Kasako Media, nafikiri umekwenda kusikiliza ambacho amekwenda kukizungumza dada yetu Godliver na mazila ambayo anayokwenda kuyapitia. Kwa hiyo sorry, alikuwa naomba kwa mtu yule ambaye atakaokuwa na moyo msaidie vijichenji vile ajiendeleze kimaisha, afanye biashara, maana hana kazi yoyote tofauti tu akipata tenda fulani anakwenda kufuma au anafumiana tu hata kwa bure. Kwa hiyo ni hivyo tu ndo ambavyo nilikuwa nataka msaidie, na umekwenda kujua historia yake kwa ufupi. Pia kwa wale ambao watakaoguswa wanaweza kupata boda boda hiyo, nampeleka shuleni ninamrudisha. Nafikiri hamjawahi kufeli na hata kitu kimoja. Bila shaka na klipu zingine zake tutakuwa tunakuwekea kwenye hii video. Lakini kabla hata sijafunga, nilikuwa nataka nizungumze na ndugu yake na yeye atueleze jinsi gani ambavyo walimlea mpaka dakika hii wapo naye vipi. Usikimbie. Okay, mtazamaji wa Kasako Media, na kusogezea hapa dada yake ya Godliver. Ya binti ambaye anapitia mengi sana. Kwa hiyo tunataka tuzungumze na dada yake. Nafikiri atatueleza ikiwa ni wangapi kumfuata Godliver au Godliver ni wangapi kumfuata. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mariam John.
Mariam John. Wewe ni dadake ya Godliver au wewe ni mdogo wake?
Yaani dada yake mimi ndo nimetupa liziwa kisha akaogota.
Shaka okota. Asante sana. Kipindi mamako alivyomwacha Godliver, nafikiri ulikuwa tayari umekwisha kuoa mtu kidogo, pamoja uliyaona na macho ya utoto.
Yaani siwezi kuambia kama niliona kwa sababu mwenyewe nilikuwa mdogo sana, kwa sababu tulifuatishwa kama panya. Niliachiwa na miaka miwili. Yaani miaka miwili ilikuwa hajaenea vizuri. Navyohadisiwaga na mama. Ilikuwa hajaenea vizuri, akachana tutupa kwa sababu nilikuwa nimezofika. Mimi nilikuwa yani mkia huku nyuma ulikuwa. Akaamua tutupe, akasema hawezi kukaa na familia yenyewe inazaa vilema. Yaani ni lazima atoke aende tafuta kwingine. Kabidi baba, tulibakiaga watatu. Ikabidi atuache, baba akaendelea kukaa na sisi, akaona hataweza kukaa na sisi yeye peke yake. Yaani sisi tulikuwa tunajinyea, tunajigojolea. Yaani hakuna chenye tunaweza, tulikuwa bado watoto, hatuwezi kujua hata historia yetu ya utoto. Kabidi aoe, kuoa tukapata mama kweli. Ni jembe. Mpaka umri huu alinikuta na miaka miwili mpaka nimekuwa niko na miaka 20 kwa sasa. Ndio maisha yangu kifupi nayojua na mdogo wangu.
Okay, asante. Yeye Godliver amesema kwamba Anapitia mazila mengi sana hasa masuala ya kutembea hivi vitu kama hivi, kukejeliwa. Vipi wewe kama vile dada yake, nini ambacho ungeomba kwa niaba yake?
Mimi chenye ningeomba kwa wenyewe tuangalia kwa sasa hivi, ningeomba msaidie, yaani yule mataguswa, amsaidie mnunulie pikipiki kwa sababu ndio cha kwanza. Asome kwanza, amalize masomo. Japokuwa mimi sikumaliza, ile nataka yamalize. Ayamalize masomo, amnunulie hata pikipiki ya kutembelea. Kwa sababu akimnunulia pikipiki atakuwa na dereva wake. Njoo nichukue, nirudishe nyumbani. Njoo nichukue, nipeleke shuleni. Itakuwa jambo la heri.
Kaeleza kwamba baba alitoweka, mmebaki na mama. Huyo mama unaweza ukawa na neno lipi la kumwambia?
Mama kwa sasa hivi naweza sema Mungu ambariki. Sina chochote cha kumpa, lakini naomba Mungu na mimi anibariki katika maisha ili na yeye aone mkono wangu. Aone tu, yani tumfanyie kitu cha maana sana mpaka aseme najivunia.
Upande wa ujombani waga kuna kuja watu
Yani mimi niseme kifupi, yani familia yenyewe tuweke kwa, yani kwa kambini kwa sasa hivi. Yani niseme ni familia ya mama. Familia ya mama, au mama mwenyewe anatulea ndio inatuweka. Hatuna maisha mazuri, tuna maisha hivyo hivyo, akipata ujombani na sisi tunakula.
mnaungaunga. Sawa kabisa. Okay, Mariamu eh?
Ndiyo.
Unasema wewe hujamaliza shule ila unataka yeye amalize.
Ndiyo.
Aha. Dada wa mdogo wako amesema kwamba walimwambia ajiepushe sana na masuala ya wanaume, asiingize masomo na hiyo masuala ndani. Labda naona unaweza ukasisitiza kidogo.
Yaani mimi nakuwa sisitiza naye kwa sababu kwa sasa niko nyumbani naishi naye pale. Namsisitiza sana. Yaani sikwagi nampa pata kuongea kwenye simu usiku na wanaume. Wala nisikie tu simu, labda nisikie ni wa Marekani, ni wa wapi Asikuwe mwanaume aseme anamtongoza, hata wa Marekani wanaharibishiana maisha baba.
Ya, hiyo ipo. Mimi nilishangaa kusema Marekani.
Utaona nakwambia nitumie video hivyo anaisambaza mtandaoni.
Umeisha.
Hazi yako inaisha hivyo. Kwa maana namshauri sitaki aongee na mwanaume yoyote, aendeleze tu masomo kama maana anavyomsisitizia.
Okay, sawa kabisa. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, wale wataguswa, Mungu awabariki, awazidishie.
Okay, asante sana mtazamaji wa Kasako Media. Tumemalizana na interview hapa ambayo tulizungumza na dada yake ya Godlive ambaye anaitwa kwa jina la Miriam, eh? Yeah, nilikariri. Kwa hiyo wewe ambao utakayeguswa, tembelea channel yetu pale. Yale ambayo utakayotaka, ikiwa ni namba zake za simu basi sisi tutakufikishia, maana tumempata na hata namba zake za simu tutazipata muda si mrefu, tutakuja kuzitambulisheni kwenu. Sina la ziada. Bye bye.
Kasako Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.